Tupatane naye Laban Shikokoti. Laban, iwapo unanipata, tueleze wakazi wa kule wanazungumzia nini? Je, wameathirika vipi kutokana na gharama ya juu ya maisha?
Naam, bila shaka nipo katika kituo cha kuabiri magari cha Bus Park hapa jijini Kisumu. Leo hii tukiwa tunaangazia gharama ya maisha kufuatia ongezeko la bei ya mafuta, na hapa ninaye katibu wa muungano wa wamiliki wa matatu katika kaunti hii ya Kisumu, Bwana Ochieng Omwa, akiwa tu anatueleza iwapo maisha ya wananchi katika eneo hili yameathirika na ni kwa kiasi gani kufuatia ongezeko la bei hii ya mafuta. Pengine tuanze tu kwa jina lako, mweleze mtazamaji unaitwa nani na tueleze ongezeko la bei ya mafuta imeathiri vipi shughuli katika eneo hili?
Asante sana kwa majina, naitwa James Ochieng Omwa, katibu ya muungano ya wenye magari ya usafiri jimbo la Kisumu. Ningesema ya kwamba ongezeko ya bei ya mafuta imeweza kuathiri biashara ya wahudumu wa matatu kwa njia mingi sana, sababu mafuta inapoongezeka, kwanza ile kiwango ya pesa tulikuwa tunatumia kwa bei kwa mafuta inakuwa juu. Kuna magari ambao wanatumia takriban lita 100 ya mafuta kila siku, na ukipata ya kwamba bei ya mafuta imeongezeka na shilingi 46 kwa lita moja, hiyo inamaanisha ongezeko la shilingi 4,600 kila siku kwa gharama ya mafuta hiyo, kwa hiyo safari yenye tumekuwa tukifanya. Mazungumzo ya viongozi wetu wa rais wetu Bwana Albert Karakacha na waziri wa Energy and Petroleum na wa fedha iliweza kupunguza hiyo gharama ya bei ya diesel kwa shilingi 10, ambapo tulibaki na ongezeko ya bei ya shilingi 36. So ni kawaida sasa ni kama gari ya lita 100 kwa siku moja inakuwa ni ongezeko ya shilingi 3,600 kwa siku moja. Hapo pia utapata ongezeko za zile vitu za lubricants ambazo zinatumika kwa gari kama oil, petrol, brake fluid na vitu zingine. Hata utapata parts kama tires za miguu ya gari bei inaongezeka, na other items ambazo zinatumika kwa maintenance ya gari. Wateja wa kujaza gari, wasipopata wateja wa kujaza gari mara mingi hata watacancel trip zingine ili waunganishe wateja. Juu unapata gari ya saa 5 na gari ya saa 6, sasa inabidi waende the same time, gari moja ilale na moja waunganishe abiria na waende nao pamoja, juu haitoshi kuweka mafuta hata faida ya mwenye gari.
Pengine pendekezo lako hilo likiwa ni swali la mwisho, pendekezo lako unaona nini kifanywe ili tusiwe tunashuhudia hali kama hii ya mfumuko wa bei wa mafuta?
Jambo la muhimu la kwanza, ningependa serikali iweze kuangalia zile ushuru ambazo tunatozwa katika gharama ya mafuta na waweze kupunguza kwa muda, sababu tunajua hii shida ni shida ya dunia nzima, si refinery, ili sisi pia tuwe self independent, ama tukipata extra tuweze kuexport mafuta yetu kwa nchi zingine za nje.
Asante sana. Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia hayo, hiyo ni kauli ya mshikadau katika sekta ya uchukuzi hapa Kisumu. Kauli yake inajiri tu wakati ambapo watu wengi hasa wakazi katika jiji hili la Kisumu wanaamua tu kutembea kutoka nyumbani hadi maeneo ya kazi na vile vile kutoka kazini hadi nyumbani, hii kwa sababu ya gharama ya juu ya usafiri. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Shukran sana Laban, na kabla niweze kurejea hapa studio.